Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika habari za michezo. Leo klabu ya soka ya Yanga imetolewa rasmi katika robo fainali ya mashindano ya Azam Sport Federation Cup baada ya kukubali kichapo kutoka kwa Stand United kwa mikwaju ya penati. Timu hizo zimetoka sare ya 1-1 ndani ya dakika 90, hivyo mchezo huo kuamuliwa kwa mikwaju ya penati ambayo Yanga ilitolewa kwa penati 2-4 za Stand United. Matokeo haya ya Stand United yanafanya miamba yote ya soka nchini, yani Azam, Simba pamoja na Yanga kutokuwamo katika mashindano ya kombe hilo la shirikisho. Timu ambazo zimefuzu hatua ya nusu fainali la kombe la shirikisho ni Stand United, JKT Tanzania, Mtibwa Sugar na Singida United. Katika hatua hiyo ya nusu fainali, Stand United itacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, JKT Tanzania ikicheza dhidi ya Singida United. Mtazamaji wa Kidani Stars, endelea kusubscribe na kutazama channel yetu ya YouTube, endelea kupata habari zote kali ambazo zinatufikia kutoka hapa, lakini bila kusahau pia kushare. Mimi naitwa Dismas Hillary.